Kwenye mic za Blobo TV pale namuona Kibu Montana, alafu kwenye kamera mbele yetu wapo mtu tatu ndani ya track moja, P-Boys Records TINA Brenda na Queen Solange. Hii ni moja kati ya exclusive kali sana ambayo imekutanisha makongwe, watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki hapa nyumbani. Tuanze hapa. Mambo ni gani Queen?
Poa.
Unyama.
Unyama.
Harakati.
Ah,
Ziko poa?
Ziko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Dada yetu pale Tina. Inakuwaje?
Fresh.
Dua dua.
Yeah.
Shida kwa mpole sana. Nini shida bwana?
Pole tena. Kawaida yangu lakini mimi mkali.
Mbona umepoa sasa?
Mimi mkali sana.
Nakubali.
Ikiwa ni muda wa ukali mimi waga ni mkali, yani nachacha kuzidi matembele.
Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Unaweza vipi pale kwake mzee?
Mimi niko shwari.
Gashi.
Mzuka.
Sijui gachu, sijui gachi.
Gachu.
Gachu.
Una power bank yangu isije kaondoka.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kawaida.
Yeah?
Leo tuko hapa, naona kama vile tuko mtu tatu na track moja.
Omba kwanza
Issue ilikuwaje hadi tukutane?
Ya, sisi hapa ni familia. Hapa ni family, ila kwa leo tulikuwa kwenye location ya Tina Brenda. So Queen Solange alikuja kama kutusaidia baadhi ya kazi fulani fulani ambazo tulikuwa tunahitaji atusaidie. Yeah.
Umekamilisha au kazi ndo mwanzo?
Tumekamilisha, tushamaliza, ndo tumeambaa mambo yetu tunataka tusepe.
Nyama wa kutosha sana.
Nyama nyamani.
Tina, kazi yako mpya hii inaitwaje?
Inaitwa number 1.
Number 1. Hapo ndo ile audio ambayo tulionaga mtandaoni siku ile.
Ndio.
This time ni muda wa kudrop video.
Ndio.
Hebu tuanzie kwa ile hapa, maana before hapa kama siku 4 5 nyuma ilisikilika kwamba video ndio ilitakiwa ifanyike nyinyi wote wawili. Alafu P-Boy ya kuonekana. Hii issue iliendaje mpaka leo tunamuona tena hapa kwenye location?
Kweli kuna emergency ilitokea faster, ikabidi aniambie wewe uende kwanza ukashuti kwa sababu tumeshaita watu, wameshakufanyizia makeup, hatuwezi kuwarudisha tena. Basi wewe ufanya, afu siku ya 5 ndo tunakwenda kumalizia wote. Ndo kama umetuona hivi tunamalizia.
Nyama wa kutosha sana.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Kazi nzuri sana. Queen Solange, tuanze na wewe sasa. Tungependa tukufahamu, maana ni mara ya kwanza kuonekana kwenye kamera zetu za Blobo TV. Tungependa tukujue Queen Solange kiuhalisia anaitwa nani na jina la Queen Solange lilikujaje hilo? Tuanze hapo kwanza.
Yeah, mimi naitwa Queen Solange, ndio jina langu kabisa la muziki. Yeah.
Baba na mama walikupa jina gani?
La Solange.
Solange. Kwa hiyo hapo ndo unaweka ile Queen mbele tu ili kwa unyama tu.
Nimeongeza tu nyama hapo.
Sawa, muziki ulianza lini?
Sio muda sana zaidi, ila haikosi hata miaka 4 3 hivi.
Miaka 4 3, kwa tuseme 19 20 hivi au sio?
Yeah.
Sawa, na ilikuwa vipi mpaka ukajikuta umeingia kwenye tasnia ya muziki?
Nimependa tu kwa sababu kipaji kama kiko mwilini, sasa kikipata na mtu wa kuitokeza, inabidi utumike.
Umesema kama miaka 4 na ulianza muziki tu ghafla bin vu. Tungejua kuna mtu alikustua au kuna mtu alikwambia bana mbona unaweza, au mwenyewe tu uliona kwamba hivi mimi naweza na naweza nikafanya muziki?
Mwenyewe. Yeah.
Nakumbuka wimbo wako wa kwanza kuandika ulikuwa unaitwaje?
Yeah, nakumbuka.
Ulikuwa unaitwaje?
Moto.
Moto. Umewaka umezima?
Umewaka.
Sawa, na ulikuwa na ujumbe gani Moto?
Ilikuwa tu ni wimbo wa kawaida.
Ulizungumzia mapenzi, maisha au pesa?
Ilikuwa maisha, mapenzi na vitu vya kujigamba gamba hivi kidogo.
Ukijigamba moto, moto unajigamba. Dawa ya moto moto au maji? Sawa. Leo hii uko hapa kwenye mziki wa hapa Nyaru Flavor. Unajihisi vipi kwanza kuwepo hapa nyumbani?
Nafurahi sana.
Yes.
Yeah.
Ni ushirikiano wako na wasanii wengine tofauti na familia hii hapa uko vipi huko nyuma?
Safi tu kwa sababu wasanii wengi tunashirikiana nao bila shida kabisa. Yeah.
Ilikuwa vipi hadi ukafahamiana na hii familia mpaka leo tunakuona uko nao mnafanya kazi za pamoja nini?
Yeah, kwa Tina Brenda ni rafiki yangu, tena msanii mwenzangu, tumetokea mjini Baraka sisi wote. Yeah, tumefahamiana kitambo kabisa.
Ukamfahamu Blaza P kupitia Tina Brenda au ni hizi kazi zenu tu ndio zilizokutanisha huko kinyume na Tina Brenda?
Yeah, nimefahamiana na P-Boy kwenye show ya Sabasaba. Ndio nimefahamiana naye. Mpaka sasa hivi tuna maongezi tu kama kawaida kama vile wasanii.
Tunawaona hapa leo kwenye track moja, mtu tatu na track moja. Tutegemee kazi mpya au Ni ule tu ushirikiano tu wa kusapotiana kwenye kazi zenu.
Yeah, wategemee tu kwa sababu si wasanii wanapaswa tu kunani kufanya kazi kwa pamoja. Yeah, wategemee kuona kazi nzuri, Tina Brenda na Queen Solange, Tina Brenda, Queen Solange, P Boy. Yeah, hizo ni wasanii.
Unyama wa kutosha sana. Karibu sana Maomboi, hapa ndo nyumbani na tunaishi, sawa? Huku kwetu vibe ndo maisha yetu. Tina Brenda, hebu niambie kitu kimoja dadangu. Wewe naona siku zote ni unyama, wewe umeona kwa shilingi ngapi kwanza? Hebu niambie.
Hii miwani sio ya bei nyingi, ni 50,000 tu.
50,000. Hizo pete pete hizo.
Pete moja ndio ya thamani sana, hizi zingine za dhahabu ni za kawaida tu.
Hiyo ya thamani sana bei gani?
Hii chukua ina maherena yake 250,000.
250.
Ina cheni, ina maherena na hii pete ndo 250,000.
Wewe kwa nini unapenda kununua vitu yani hivyo vidani, sijui chini cheni nini, pete pete za, unapenda kununua vitu vya gharama gharama sana mzee? Hii inatokana na nini? Tofauti na nguo, maana nguo hapo unatuambia huu mtumba kawaida tu, lakini tukifika huko upande wa pili unasema bana, hapa mimi nimeua sana. Kwa nini unapendelea kununua vitu vya gharama tofauti na nguo?
Mimi ni msilimu. Ukiangalia mtu msilimu sana na wanakuambia muangalie kwanza kwenye saa, unaweza ukamtambua kwenye cheni, unaweza ukamtambua kwenye kiatu, hata kwenye nguo hivyo, kwa sababu kila mtu na upande wake ambao amependa sana kuvaa vitu vya thamani. Mimi napendaga sana kuvaa cheni. Napendaga cheni sana kwa sababu cheni nanunua najua nikinunua cheni ya thamani hapo nimewekeza hela. Kwa sababu nikipata shida ni rahisi sana kununuliwa kwa mtu ambaye anajua vitu vya thamani, sio hapa mjini. Cheni za thamani yani uwezi, yani ukipata shida faster wanakununulia. Sasa ndo kuna kuaga maujanja yangu sana kununua macheni, mapete, masaa, ndo kawaida yangu.
Sawa. Tutegemee hii ngoma kutoka lini number 1? Maana kidogo miezi miwili hapo umekaa kimya kabisa, ni ule wimbo ambao uliutoaga ndo ambao kidogo unafanya kazi, yani audio na haijaenda sana, lakini tunaangalia ule Pombe ni Maji ndo ambao bado mpaka muda huu unafanya vema sana. Hii video ya number 1 tutegemee lini? Maana tukiangalia hapa nyumbani watu wengi sana wanasupport video kuliko audio. Sawa. Hii video tutegemee muda gani?
Hii video sidhani kama inaweza kukaa muda sana, maana nasubiri nani hapa tuna program P Boy, kuna kazi yake ambayo natoka. Na hii kazi ambayo ni ya kwangu ya mimi na P Boy, yani siwezi nikatoa zote kwa pamoja, kwa maana natakiwa yeye vigisi ameshatoa ya kwake, lazima nisubiri kwanza muda ili tusapotiane, kwa sababu nikitoa kwa huu muda atashindwa kunisapoti wakati ni kazi ambayo tumefanya wote. Lazima kwanza kazi yake ifanye kazi vizuri, tusapotiane, alafu baadaye ndo najua utaratibu wa kutoa hii ya kwangu ya mimi naye.
Familia sana.
Yeah.
Naona mambo ya kusapotiana yanaendelea kabisa, maana kama unamwachia msanii mwenzako afanye kazi iende ile na wewe utoe, hii inakaa sawa sana. Brother P, tumalize kwako. Mr. Agatu. Paradise. Paradise blaza. Jana nimeona teaser. Unyama wa kutosha sana. Sawa, zile idea za video uli create mwenyewe au Mr. Spy ndo alihusika zaidi sana?
Pale tulihusika watu wawili, kwa maana nilicreate baadhi ya track fulani akaongeza track zingine Spy. Yeah.
Video itakuwa out umesema Jumamosi.
Kwa ni kesho.
Na Jumamosi hii hapa. Kwa mapokezi ya ile teaser na ujio wa video, una kipi cha kusema hapo unavyoona tofauti?
Ya mimi kwa mapokezi ya teaser naona video atapokea vizuri, kwa maana teaser niliposti jana na leo imeamka na K moja masaa sijui masaa 20 yani. So naamini video watapokea vizuri mafanzi wangu, na staki na siwezi nikapenda waniangushe. Na hawajawahi kuniangusha, so ndo maana najigamba na kusema watapokea vizuri mapokezi ya video. Yeah.
Sawa, mimi sipendi sana kudiscuss na hilo hapo. Mimi najua tunafanya kazi nzuri sisi wote hapa na kazi zetu zinaenda viral. Nimejaribu kumuuliza Queen hapa, akasema kwamba inawezekana kazi ya pamoja ikawepo. Wewe ndo mwanaume, kichwa cha familia, una kipi cha kusema kuhusiana na hilo swala?
Ya niseme Tina na Solange alikataa mimi kuconfirm jambo la kusema kazi. Lakini mimi nahisi kazi ipo. Kazi ipo, so tunaangalia utaratibu wa location ya video. Basi sisi tutatangaza kama hivi tarehe fulani tuna drop video. Lakini project ipo inakuja.
Unyama mwingi sana.
Unyama nyamani.
Hongereni sana kwanza kwa hilo.
Asante sana pia.
Sawa, back in the day kuna kitu nilijifunza kichwani mwangu kuona mdogo wako baada ya kwenda ng'ambo amekaa kimya sana. Nitakuuliza wewe.
Ushe kuongea naye tu kujaribu kumweka kwenye motivate ili aingie kwenye kazi, maana amekaa baada ya kutoa EP akaenda ng'ambo mpaka muda huu yupo kimya sana. Ushauri wako kwake ulikuwa vipi kwake dogo wako?
Ya Fighter ishazungumza naye na nadai kwamba kule ni tofauti sana hapa nyumbani. Alafu anakuwa anabanwa sana mambo ya kuingia kwenye maofisi yao, sijui mambo ya kufuatilia nani vitambulisho kazi. So kwa muda huu naweza nikasema bado amesimama, lakini kazi anazifanya. Ana audio ambayo ashaziandaa na zipo ndani mwake. Ila anaangalia utaratibu wa kushuti, kwa maana kule kushuti ndo msala. Kuna location zitakuomba wame state, uenda siku ambayo utapangilia kutoka uende kwenye state nyingine, director anakuwa na mambo yake mengine, unajikuta video inakaa miezi miwili mitatu. Lakini kwa kuaminisha mashabiki zake wa Fighter ni kwamba Fighter anafanya kazi. Na audio zipo nyingi ambazo sasa zifanywa, kama mimi nazisikia na nitumia naangalia yeye. So wasubiri utaratibu wa video kijiseti, waanze kupokea kazi zake tena. Ndo kama hivyo.
Wape dozi.
Wape dozi.
Account ilirejea tuliona hapa juzi juzi hapa. Unyama ulikuwa sana. Na nani alihusika kwenye ule mchakato mzima kabisa hadi ukifanya irudi?
The management ya P. Yeah.
Hongereni.
Asante sana.
Sasa tumalize kwa ile hapa, mna kitu gani cha kuambia watu ambao wanatazama kupitia Blobo TV, na pia kama mlivyosema kwamba hamwezi kutangaza siku au saa ya kazi yenu ya mtu tatu ndani ya track moja, ila watu wawe na utayari gani kwa hilo hapo? Tuanze hapa.
Ya, wategemee tu kazi nzuri kutokea sisi watatu hapa. Ya.
Tina?
Wategemee tu kwa sababu sisi ni wasanii, wanapokutana wasanii lazima kutatokea kitu kizuri. Mnapokutana ndo idea zinazidi kuongezeka, na hivyo yani hatuwezi tukawaambia siku au mwezi, yani wategemee tu muda na siku, Mungu akituwezesha kazi itatokea.
Tumalize pale kwa blaza, pia utoe neno la mwisho kwa wale ambao wameona teaser yako na wanatarajia kuona kazi yako kesho.
Ya kwanza yote ambayo aliwatch video au ile teaser, niseme shukrani sana, asante. Alafu wasichoke pia kusikilizia kazi saa 3 night huko kwetu. Ina maana kesho Jumamosi ya wanisaidie kushare kazi, na nitashukuru sana endapo nitaona mapokezi ni mazuri, kwa sababu najifeel fresh endapo video yangu wanapokea vizuri mafans wangu. Yeah.
Familia sana.
I got you.
Asante sana kwa muda wenu.
Nimeshukuru pia.
E bana, ulikuwa nami msanuaji pale mtu tatu na track moja. Mimi ni msanuaji wa Blobo kule namuona Montana. I got you.